Alhamdulillah, tumefika salama jana na tumepokelewa vizuri na viongozi wa Red Arrows na viongozi wa Federation. Tuko hapa kwenye mazoezi yetu ya pili. Tumeingia hapa uwanjani, tunaona hali ya hewa ni sawa sawa na hapa nyumbani. Tunaona mazingira mazuri ya kufanya kazi yetu maalum kesho. Hatukupata changamoto yoyote, hatukupata msukosuko au wametupokea na heshima kifupi. Na kama club tuko tayari. Nia yetu kama nilivyosema mwanzo na wiki iliyopita, msimu uliopita ni kufuzu. Lazima tufuzu. Tunalinda heshima ya Watanzania, tunalinda heshima ya wana Simba, tunalinda heshima ya hawa vijana wetu. Kufuzu ndo nia yetu pekee.
Sawa. Magoli matatu ya nyumbani yamewapa hatua moja mbele, lakini yaliyoondosha Red Arrows na hasira hivi, inawapa hofu kiasi gani kuelekea mchezo?
Unajua ukipoteza kwa gol 1, 2, 3, lazima uwe na hasira. Inamaanisha kwamba unatafuta kitu, na Red Arrows ni haki yao kuwa na hasira, na wajibu wetu na kujipanga zaidi. Yes, tulikuwa na mazingira magumu ya kufanya kazi kule Dar es Salaam na mvua, huku tunaona dalili, hamna dalili ya mvua. Tutacheza game tofauti, tutakuwa na kikosi kidogo tofauti, utaongea na mwalimu atajua, mwisho wa siku atamua. Hatuna hofu. Unajua ukiwa na hasira kama mwalimu wa Red Arrows lazima useme maneno makali. Na kama club hatuna ile hofu. Tunajua uwezo wetu, tunajua umuhimu wa hii mechi na tunajua kile ambacho tunaenda kuitafuta kesho. Kikubwa kama Simba tunajua kuna changamoto ya COVID-19 duniani. Juzi tu umeona baadhi ya serikali wanafunga mipaka, wanazuia watu wa nchi fulani kuingia. Kama Simba tumeona kwamba lazima tuchukue tahadhari, kuvaa barakoa, kuosha mikono, hamna kumix na watu mbalimbali, na wachezaji wetu wamepewa onyo na walipewa feedback ya wadaktari, hamna kuzurura zurura, na wanajua uzito wa hii mechi. Na kama tukiangalia hii wiki nzima ambao walikuwa pamoja, walikuwa kama quarantine, tulivyotoka nyumbani wote tulikuwa negative, na tunatarajia leo jioni tunapomaliza pre-match meeting tutapata majibu na zote zitakuwa negative, Mungu akipenda. Mwisho wa siku tulichukua tahadhari zote, tulipima tulivyotoka nyumbani na wote tulikuwa negative, na Mungu akipenda tutakuwa negative leo jioni pia. Pata changamoto yoyote hawezi kubali, na hata sisi tukipata leo majibu moja au mbili ambao iko positive, tutapima tena, tutapima tena, tutapima tena, kwa sababu tunajua kwamba tumechukua tahadhari zote, tunajua kwamba tulivyotoka Tanzania tulikuwa negative, so why tunapofika huku nchini inaweza kuwa tofauti. Mimi sidhani kama wenyeji wetu huku Red Arrows na Federation ya Zambia na serikali huko wanaweza kufanya kitu kama hicho. Mimi najua tutatoka salama na kesho kikosi nzima itakuwa imekamilika. Ni wajibu wa mwalimu tu kuchagua ile lineup yake. Mimi ningependa maswali la technical tungemuuliza mwalimu, but kikubwa mwalimu amekuja kushinda. Tunaenda kulinda goli letu, but tunataka kutoka na heshima yetu. Lazima tuwe very defensive, protecting our goal, but mwisho wa siku tunataka kulinda heshima yetu, tuwe na matokeo mazuri, tucheze mpira vizuri. So tumwachie mwalimu kutengeneza game plan yake. Mwisho wa siku wajibu wangu kama CEO na kama wajumbe wa bodi ambao walikuja ni kumpa mwalimu na timu kwa ujumla support kutoka matokeo. Wana Simba ambao wako hapa Lusaka tunakaribisha hapa uwanjani. Wale ambao wako nyumbani, tunahitaji dua zenu, tunahitaji maombi. Jumapili ni siku ya Mungu, naomba utuombee kama Simba. Simba sio kwamba tunajitetea wenyewe. Simba tunakuja kuwakilisha nchi, inalinda heshima ya nchi yetu, inakuza brand ya Tanzania, na tunapofanya vile watu wanaanza kuwekeza, wanaona appetite, kweli kuna talent Tanzania. Kuna wakina Jonas Mkude, kuna wakina John Bocco na Kapombe, labda kuna kitu kule. So tunapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tunafungua interest ya wadau mbalimbali. Ukiangalia huku Lusaka, kila kona Academy, Super Sport Academy, Barcelona Academy. Ukifanya vizuri na ukizalisha wachezaji ambao wanaenda kufanya vitu vikubwa, ndio unaleta investors. Ndio sisi tunataka vile. Sio tu Simba kufanya vizuri kwa ajili ya malengo yetu binafsi, but pia kulinda heshima ya Tanzania, kuleta uwekezaji Tanzania ili tuendelee kufanya vizuri.